Mtazamaji, tuvuke mipaka tuelekee nchini Marekani ambapo mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani Joe Biden anaonekana kumshinda Rais Donald Trump katika majimbo muhimu yaliyosalia huku shughuli ya kuhesabu kura ikikaribia kumalizika. Biden amejipatia zaidi ya kura 28,883 dhidi ya Trump katika jimbo la Pennsylvania. Biden pia amempiku Trump katika majimbo ya Georgia, Nevada na Arizona ambao huenda yakampa ushindi wa urais. Rais Trump hata hivyo amemwonya Biden dhidi ya kujitangaza mshindi siku moja tu baada ya yeye mwenyewe kujitangaza mshindi rasmi.
Mgombeaji urais wa Marekani kwa tikiti ya chama cha Democratic Joe Biden kwa mara nyingine amewahimiza raia wa Marekani kuwa na subira na utulivu huku shughuli ya kuhesabu kura ikikaribia kumalizika katika majimbo machache yaliyosalia ambayo ndiyo yataamua mshindi. Akiongea kutoka Wilmington, Delaware, Biden alisema mshindi bado hajatangazwa, lakini idadi ya kura inaonyesha kwamba wanashinda uchaguzi huo.
We don't have a final declaration of victory yet, but the numbers tell us it's clear, tell us a clear and convincing story. We're going to win this race.
Biden alikiri kwamba kuna migawanyiko nchini Marekani na akawahimiza Waamerika waweke nyuma hasira zao, akisema wanaweza kuwa wapinzani lakini si maadui. Katika jimbo la Pennsylvania, Biden anaongoza kwa kura zaidi ya 28,000, jimbo lililo na idadi kubwa zaidi ya jopo la waamuzi wa ushindi, na iwapo atashinda katika jimbo hilo, atakuwa amejipatia zaidi ya kura 270 za jopo la waamuzi wa mshindi. Hali ni hiyo hiyo katika jimbo la Arizona ambako Biden yuko kifua mbele ya Trump kwa kura zaidi ya 29,000. Mgombeaji huyo wa chama cha Democratic pia anaongoza katika jimbo la Nevada kwa kura zaidi ya 22,000, huku pia akiongoza katika jimbo la Georgia kwa kura zaidi ya 7,000. Maafisa katika jimbo hilo wamesema kura zitahesabiwa upya kwa sababu ya tofauti hiyo ndogo ya kura baina yao. Kupitia mtandao wa Twitter, Rais wa Marekani Donald Trump alitaka maelezo kuhusu matarajio ya upigaji kura, huku akimuonya Biden dhidi ya kujitangaza mshindi siku moja pekee baada ya yeye mwenyewe kujitangaza mshindi. Wakati huo huo, wanaume wawili waliopatikana na silaha karibu na kituo cha mikutano cha jimbo la Pennsylvania ambako kura bado zinahesabiwa wameshtakiwa, huku wafuasi wa Trump wakiendelea kufanya maandamano kwa siku ya tatu nje ya kituo kikuu cha kuhesabu kura cha jimbo la Arizona. Safari za ndege zinaendelea kusimamishwa kwa muda karibu na makazi ya Joe Biden huko Wilmington, Delaware. Safari hizo zilisimamishwa tangu Biden ateuliwe na chama cha Democratic kugombea urais wa Marekani kufuatia ombi la idara ya ujasusi. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.